Karibu tena leo siku ya Alhamisi. Tarehe 19. Tarehe 19 Disemba 2019. Tuko katika kitabu cha Samueli kama kawaida ilivyo siku ya Alhamisi. Na tuko katika mlango ule wa 9. Samueli wa kwanza mlango wa 9. Kabla hatujaenda katika hoja zilizomo mle, labda tupate picha kubwa. Picha kubwa ni kwa habari ya Mungu anavochagua mfalme wa kwanza wa Israeli. Anavomchagua Sauli, na hoja kubwa tutakazoziona ni vigezo Mungu anavyovitumia anapoamua kumchagua mtu. Tutaona Mungu ametoa vigezo vingi. Anapoamua kumtumia mtu. Anapoamua kumuinua mtu. Kwa mfano huyu anachagua kuwa mfalme. Japo hayakuwa mapenzi ya Mungu sana, lakini anapokuja kuwafanyia uchaguzi, anawachagulia mtu kwa vigezo fulani ambavyo vilimpendeza Mungu. Kwa hiyo hiyo ndiyo hoja kubwa. Kuchaguliwa kwa Sauli na vigezo au vipimo vya Mungu katika kuchagua watu wake au watu wa kuwabariki na kuwainua wa kuwatumia. Ndio utakavyoviona leo. Na sasa kabla ya kwenda sasa kwenye somo la leo, huwa ni vizuri tuunganishe na masomo yaliyotangulia. Na nishatoa sababu kwamba ni lazima tujue kuisoma Biblia katika muktadha wa neno lote la Mungu. Na sitaenda kwa undani zaidi kwa hiyo habari, lakini kitu muhimu sana. Watu wengi wanapotezwa na maneno ya Mungu, wengine kwa kupotezwa tu na wahubiri wa uongo, kwa kwenda kuwanyofolea vimistari au sura fulani kwenye Biblia ambavyo vimepingana na neno la Mungu kwa sababu wameelewa vibaya. Kwa sababu wameelewa vibaya. Kwa hiyo ni vizuri tuwe tunapokuwa tunasoma lazima tuisome Biblia katika muktadha wa Biblia nzima, katika muktadha wa kitabu kizima, katika muktadha wa sura nzima, katika muktadha wa mistari iliyomo humo na hoja ya wakati huo. Na ndiyo maana ya kuelewa Biblia. Sasa kabla hatujaenda humo, tukumbuke kwamba kwenye mlango wa 8 ulikuwa mlango mbaya kwa ufupi. Na naweza nikasema ni mbaya, hata mimi naunga mkono. Lakini Wakristo wengi wataona mbaya zaidi kwa sababu watu walitofautiana na Mungu. Watu walimshinikiza Mungu kupitia kwa Nabii Samuel ili kusudi awape mfalme mwanadamu, na Mungu akawa amesema hapana, mimi ndo Mungu wenu. Hawa wengine watakuwa tu ni waamuzi, lakini uongozi mimi mtaniona. Kwa sababu anaongea na Samuel ana kwa ana, japo walikuwa hawaonani, lakini sauti ya Mungu ilikuwa inatoka. Watu wakakataa, wakasema tunataka mfalme kama yalivyo mataifa, wakataka kufanana na watu wasio wa Mungu. Na tukasema hakuna jambo jipya chini ya jua, ndicho Wakristo walivyo. Wakiona mwimbaji amekuja amesuka nywele, mwanaume ameweka sijui vitu gani, kuna amesokota sokota na nini, nao wanaenda anafanya hivyo. Wakiona anayetembea ameweka mpasuo mpaka kwenye mwili wake popote pale, naye anasema ngoja nikaige. Akimwona sijui anaitwa Beyonce, naye anaiga vya Beyonce. Akiona hao wapuuzi wengine wa Kitanzania sio akina mpaka siwajui majina, nafurahi kwamba siwajui. Ningekuwa nawajua ningewasema. Lakini wapo hapa Tanzania namjuaga Diamond. Lakini wapo wengine akina nani wale? Irene Uwoya. Watu wapuuzi waovu kabisa wabaya. Ndiyo anakuwa ni kigezo cha mabinti wa Kristo. Tufanane kama dunia inayotuzunguka. Sasa hili neno Mungu hajaliweka humu kwa bahati mbaya, analiweka kwa ajili ya kutuonya. Lakini kwa hiyo ilikuwa kwenye mlango wa 8. Lakini hata kabla ya na mlango wa 8 kilichokuwa kimesababisha hao watu pia walitafuta kwa sababu kadogo kakumkataa Mungu. Mungu akasema hapana. Wewe Samuel usifikiri ndio wewe wamekukataa. Wamenikataa mimi, wewe hujui tu. Anasema sasa kama ni hivyo, wewe nenda kawape mfalme. Wape tu. Lakini waambie madhara ya mfalme. Akawaorodhea, atachukua watoto wenu, atawafanya, atawatumikisha, atawapeleka wamtumikie, wampiganie, wamlinde, wamlishe, wambebe. Akiwa anatembea wa barabara zote zifungwe, yeye ndo apite. Vitu kama hivyo ni mfano wa picha kama hiyo. Ninyi mnakuwa watumwa wake wakati mnifikiri mnatafuta kitu kizuri, kumbe mnatafuta kutumikishwa.
Na tukaona kwamba sisi wanadamu wengi sio watumwa hata wanadamu. Utumwa mbaya ni utumwa wa dhambi. Anasema aliye mtenda dhambi, mtu anayetenda dhambi ni mtumwa wa dhambi, na mtu anayekunywa pombe ni mtumwa wa pombe, ndio maana yake. Mtu mzinzi ni mtumwa wa uzinzi. Mpaka labda siku ya mwisho wamkate vichwa. Wamfumanie wamkate vipande vipande, mnasema pala panda Italia pala panda alikuwa mzuri sana. Ni utumwa ule. Sasa tuliona hiyo hali ya utumwa. Lakini pia kulikuwa kuna kosa alilofanya Samuel. Watoto wake Yoeli na Apia hawakwenda katika njia ya Samuel. Samuel alikuwa mtu mwema kweli kweli, vipimo vyote. Amezaliwa kwenye familia nzuri ya Elikana na Hana mama yake. Walimemlea katika utakatifu na haki, wamemfundisha neno la Mungu na Mungu amemchukua kwa mtumishi wake mzuri. Analirejesha taifa la Israeli kwa limeanguka, limechafuka. Anarudisha kwa Mungu na wanaenjoy maisha chini ya Samuel muda wake wote kwa Samuel. Lakini anapokuwa mzee sasa mambo yanabadilika. Yanaanzia kwa watoto wake. Fundisho moja wapo tulilopata nyuma, nadhani somo lile la ni hili lililopita, ni kwamba tuwe makini kuwa mtakatifu kama baba, kama mama, kama familia haikupi automatic kwamba watoto nao watakuwa wema. Ni kitu cha kufanyia kazi sana. Ni kitu cha kuhakikisha huhubiriwi peke yako, unahubiriwa na wenyewe wakiwepo. Na kadhalika. Hii ndio iliyomkuta Samuel. Samuel alikuwa mwema lakini watoto wake wakaanza kuwa wala rushwa, wakapotosha hukumu watu mpaka tuseme wakaikatisha tamaa njia ya Mungu kabisa. Ndio watu wakasema sasa watoto wako angalia umeondoka, tulikuwa tumeenjoy maisha yako, tumepona, sasa hakuna wa kutusaidia. Basi usitufanyie njia nyingine, tupe mfalme. So, kwa hiyo wakawa sasa ndio wamefanya kosa zaidi, wanamkatana na Mungu, wanatafuta mfalme mwanadamu kwa kosa la hawa. Na ukichunguza pia na Samuel ilikuwa kosa lake. Sasa ndio tunajifunza kutoka kwenye makosa ya watu kwenye Biblia. Tunajifunza. Kosa la Samuel kuna makosa madogo mawili. Kosa la kwanza sikugusa huo mstari lakini hata kama tutaishia hapa naomba tulielewe. Ukisoma mstari wa kwanza mlango wa 8 uliopita ule, tulikuwa mlango wa 8 wiki iliyopita. Mstari wa kwanza anasema hata Samuel alipokuwa mzee aliwafanya wanayo wawe waamuzi juu ya Israel. Aliwafanya. Yaani kama mtu, tuchukue mtu labda ni rais wa nchi. Unataka kuondoka unawafanya watoto wako ndo mmoja anakuwa labda rais, mwingine anakuwa labda waziri mkuu. Utakuwa umefanya sawa sawa kweli? Hatukupata nafasi, lakini ukisoma katika kitabu cha Kutoka wala Kumbukumbu la Torati sehemu nyingi Mungu anasema unapoweka waamuzi viongozi lazima alikuwa ameweka utaratibu wa kuwachagua, sio kuwafanya tu. Kwamba wewe utasimama hapo utafanya hivi. Na ndio watu wengi walivyo, mtu anaondoka, sijui alikuwa rais wa Uganda, unasikia amemaliza anamwacha mtoto wake. Anamfanya rais. Huyu alikuwa kabila, anakuja kabila mwingine. Hiyo nchi haiwezi kusimama. Utaratibu sio huo. Mungu alikuwa ameweka utaratibu wake wa kuchagua watu kwa jinsi ya uwezo na kwa jinsi ya neema ya Mungu iliyo juu yao. Sasa huyu aga nikakosa fulani. Nani anadhani kwamba kuwafanya watoto wako wabaki wanatawala baada ya wewe kuondoka moja kwa moja bila kuwa nani asiona kwamba kuna tatizo hapo katikati? Kuna tatizo. Lakini jingine ni kwamba yamkini anaonekana kama aliwadekeza dekeza, tunasema wewe utachukua hapa. Yaani unapofanya ni pamoja kama kulikuwa kuna deko. Watu wanapata kitu ambacho hawajakifanyia kazi. Kitu chochote ambacho hujakifanyia kazi hakina thamani. Kwa hiyo wanapewa ufalme wasiofanyia kazi. Wanapewa wewe nenda kakae pale wewe asiofanyia kazi. Ilikuwa sio sawa sawa. La kwanza. La pili tunaliona, turudi nyuma kidogo sasa, sio mbaya tutamaliza. Lakini nataka tukisoma kitabu tukielewe vizuri. Hakuna haja ya kutoka sehemu ambayo hatujaielewa vizuri. Lakini ukisoma mwishoni mwa sura ya 8 mlango wa 8 pia tunaona kitu kinachoweza kufanya Samueli mzuri, baba mzuri, kiongozi mzuri, mtumishi mzuri wa Mungu, lakini watoto wake wanakuja kuwa waovu. Tusome mstari wa 21 mlango wa 8. Samueli mlango wa 8 mstari wa 21. Samueli akayasikia maneno yote ya watu akayanena masikioni mwa Bwana.
Okay, nino ilikuwa ni mlango, nimesoma mlango wa 8, hapana, twende mlango wa 7 mwishoni. Mlango wa 7 mwishoni Biblia inasema hivi. Mistari kama hiyo lakini mlango wa 7 nyuma kidogo. Yaani tatizo lilianza nyuma kidogo. Mstari wa mlango wa 7 mstari ule wa 16 anasema hivi. Kuanzia 15 anasema hivi, na huyo Samueli akawaamua Israeli siku zote za maisha yake, naye huenda mwaka kwa mwaka kuzunguka mpaka Bethel na Gilgal na Mispa, akawaamua Israeli mahali hapo pote. Na kurudi kwake kulikuwa mpaka Rama, maana ndipo ilipokuwa nyumba yake, nako ndiko aliko waamua Israeli, na huko akamjengea Bwana madhabahu. Unaona kwamba huyu mtu alikuwa hatulii nyumbani. Alikuwa anazunguka kutoka Mispa kwenda Rama aliko nyumbani, nyumba yake ilipokuwa. Alikuwa anaenda mpaka Betheli, alikuwa anaenda mpaka Gilgali, alikuwa anapita sehemu nyingi. Hii picha ni picha ya baba anayeacha nyumba yake watoto wakajilea. Ndiyo sio? Katika utumishi huyu mtu alikuwa hana kosa. Huyu mtu alikuwa haendi kuangalia mpira. Huyu mtu alikuwa haendi kufanya biashara. Lakini kuna mwingine wakamwambia anaendesha magari anapeleka Kongo anakaa miezi mitatu minne. Hii alikuwa anaifanya mfano wa hiyo, lakini katika version ya kumtumikia Mungu. Biblia inasema tusimtumie, yani kumtumikia Mungu kitu cha kwanza anza na wale watu wanaokuzunguka. Kwa sababu je, unawezaje kumpenda Mungu usiyemuona wakati yule mtu unayemuona hujamtimizia, hujampenda? Hawa watoto walikuwa wanajilea hawa. Samuel anazunguka zunguka mwaka kwa mwaka, anatoka mji mpaka mji. Yaani alikuwa busy na masuala ya huko ya utumishi, lakini kwake akapaacha. Kwa hiyo watoto wakawa hivyo. Kwa hiyo anawadekeza na nini, lakini pia aliwaacha katika wema. Sasa hicho ni vitu vya kuangalia makusudi. Twende tupeleke injili tufanye nini, lakini mapema tuko nyumbani, watoto wanatuona tunahubiri. Leo hii unaweza kusikia mchungaji anakuambia anaanza mwezi wa 5 au wa 7 au wa 10, anazunguka nchi nzima, anafanya si mikutano wapi, anaenda kuhamasisha nini, anarudi miezi miwili baadaye alikuwa kwa Bwana. Huku nyuma watoto waishakuwa wazinzi na washerati. Twende katika sura ya leo jamani. Hii maneno ya Mungu huwezi kuyamaliza. Yana uzito na upana. Sasa tunarudi kwenye mlango wa 9, tushaona kwamba mlango wa 9 una tabia za kufanana fanana na mlango wa 9 wa Matendo ya Mitume. Mlango wa Matendo ya Mitume kuna mtu anaitwa Paulo, lakini kabla akiitwa Saulo au Sauli. Sauli ndo anachaguliwa kwenye mlango wa 9 wa Matendo ya Mitume, anakutana na Yesu Kristo. Pia Sauli huyu mfalme naye ni katika mlango wa 9 anaitwa na Mungu katika utumishi kama mfalme. Ni ufanano fulani niliuona tu. Mlango wa 9 sasa mstari wa kwanza anaenda hivi na nitarukaruka baadhi, lakini hoja zote za msingi kwa kweli tutazipitia. Anasema hivi. Basi kulikuwa na mtu mmoja Mbenjamini jina lake akiitwa Kishi, mwana wa Abieli, mwana wa Seloni, mwana wa Bekorathi, mwana wa Afia, mwana wa, hapa nasema mwana wa Mbenjamini, lakini hapana. Biblia King James inasema Mbenjamini, alikuwa mtu wa kabila ya Benjamini, sio mwana wa Mbenjamini, alikuwa Mbenjamini, mtu shujaa mwenye nguvu. Naye unaweza kusema utangulizi fulani mwana wa fulani mwana wa fulani, mara nyingi Mungu anaifanya katika vitu vingi. Anakuwa anatutaka tujifunze koo zinafundishana kitu gani. Unaona kwamba hawa watu walikuwa Benjamini, baba yake alikuwa mtu wa shughuli, mzee Kishi aliyemzaa Sauli. Mstari wa pili anasema naye alikuwa na mwana aliyeitwa jina lake Sauli, kijana tena mzuri, wala katika wana wa Israeli hakuwako mtu mzuri kuliko yeye. Tangu mabega yake kwenda juu alikuwa mrefu kuliko watu wote. Na punda za Kishi baba yake Sauli walikuwa wamepotea. Kishi akamwambia Sauli mwanawe, haya basi twaa mtumishi mmoja pamoja nawe uondoke uende ukawafuate punda hao. Naye akapita kati ya nchi ya milima milima ya Efraim, akapita na kati ya nchi ya Shalisha, lakini hakuwaona. Kisha wakapita kati ya nchi ya Shaalimu, wala huko hawakuwaona. Wakapita katika nchi ya Wabenyamini, lakini hawakuwapata.
Hata walipofika nchi ya Sufu, Sauli akamwambia yule mtumishi wake aliyefuatana naye, haya na turudi, baba yangu asije akaacha kufikiri habari za punda akatufikiri sisi. Hapa nimefuruza maneno mengi mengi, yani yana mahubiri, yana mafundisho mengi kwenye maisha yetu ya kila siku mengi, lakini imebidi tuyaunganishe kwa sababu ya wingi wa maandiko ya leo na kwamba hatuwezi kumaliza kila kitu. Lakini kwa ufupi tunaona kwamba kuna huyo mtu Mbenjamini. Unakumbuka kulikuwa makabila 12 ya wana wa Yakobo, mtoto wa mwisho alikuwa Benjamini, na yale makabila sasa ndio yamezaa makabila 12. Kila mtoto wa kiume walikuwa na dada yao akiitwa Dina, lakini katika ukoo hakuwa mtu wa ukoo, kulikuwa ukoo 12, mojawapo ukiwa ni au taifa la Benjamini. Sasa katika vizazi mojawapo vilivyotoka kwa Benjamini, mojawapo ndio hiki ambacho kilikuja kumzaa Sauli, akitokea kwa baba akiitwa Kishi, na Kishi tunaona ukoo wake unaofuata mpaka kurudi kwa Benjamini. Na huyu mtu alikuwa sio mtu mzembe mzembe. Tunaona kwamba pia Mungu anachagua watu ambao okay, unaweza kusema sasa tutajuaje kigezo cha Mungu? Vigezo vya Mungu ni vile ambavyo ukiviona kwenye sura hii utavikuta kwenye sura nyingine, utavikuta kwenye sura nyingine na kwenye sura nyingine. Kwa mfano, tunaona kwamba huyu Sauli alikuwa kwanza mrefu. Watu wote walikuwa wanafika kwenye mabega na kushuka. Alikuwa mzuri. Sasa katika picha ya kidunia hivyo vinaweza kuwa vigezo vya kumchagua kiongozi. Lakini hivi vigezo, twende katika kitabu cha Samuel wa pili, Mungu hakuwa sio vilivyomvuta Mungu. Hapana, kuna vigezo vingine tuviona ambavyo ndivyo Mungu anavitumia sehemu yoyote ile. Na vile unasema sasa hivi vigezo vinatusaidia nini? Hivi vigezo vinatusaidia kwamba na sisi tuvitengeneze kusudi Mungu atuchague. Mtu nani asiyependa kubarikiwa na Mungu? Nani asiyependa kuinuliwa? Nani asiyependa kufanywa mtu mkubwa mbele za macho ya Mungu? Wote tunapenda, si ndio? Kwa hiyo unaangalia Mungu anachagua huyu, alimchagua kwa vigezo vipi? Sawa. Sasa kigezo, tuende katika kitabu cha Samuel wa pili mlango wa 14 mstari wa 25, Biblia inasema hivi. Basi katika Israeli wote hapakuwa na mtu hata mmoja mwenye kusifiwa kwa uzuri wake kama huyo Absalomu. Tangu nyayo na miguu yake hata utosi wa kichwa chake hapakuwa na hila kwake. Unaona kwamba katika wana wa Daudi mmoja wa watoto wake akiitwa Absalom alikuwa mzuri katika taifa zima. Yaani sasa hii ni baadaye kwa sababu kina Samuel katika Sauli walishaondoka sasa. Lakini katika sasa kabila zote tena ukijumlisha na huyu alikuwa mzuri kwa Benjamini, huyu Sauli. Lakini huyu alikuwa kwa wote wa Israeli wote. Wana wa Israeli wote, yani makabila 12. Tunaona kwamba katika wana wa Daudi aliyekuwa mzuri alikuwa ni nani? Absalom. Anasema alikuwa na nywele nyingi, wakati mwingine nywele zinaonekana ni kipimo cha uzuri, kwamba akizinyoa kila mwaka zilikuwa zinajaa magunia na magunia. Hicho nacho ni kipimo. Lakini tunaona kwamba hicho kipimo cha uzuri hakikutumika kwa Mungu kumchagua mfalme baada ya Daudi. Hapana. Mungu atafuta mtu mdogo mdogo wa mwisho mwisho akiitwa Selemani, tena aliyezaliwa kwa mama asiyekuwa halali kabisa. Kwamba Mungu anasema roho itendayo dhambi ndiyo itakayo kufa. Lakini vile vile kuna vitu ambavyo watoto wanarithi kwa wazazi vibaya vinawaletea hasara. Lakini kwa habari ya kuchagua, Mungu anaangalia vigezo vyetu, haangalii vigezo vya watu wengine. Kwa sehemu kubwa. Japo kuna sehemu anaweza kaangalia vigezo vya watu wengine, lakini kigezo kubwa ni sisi tukoje na yeye, sio sura zetu. Kwa hiyo tunaona kwamba unaweza kusema sasa mbona kama unajenga hoja kabla hata hujahubiri. Nilikuwa nataka kwa sababu watu ni rahisi kudanganyika tukisikia habari za Sauli tunaona anasema alikuwa mrefu, mzuri. Nchi yoyote hata achana na nchi, achana na taifa la Mungu, Mungu akichagua kiongozi. Nchi yoyote iki kwa mfano wakati Obama anachaguliwa watu walikuwa wanasema wanaangalia sura nzuri. Wanaangalia kwamba yuko katikati ya wazungu na Waafrika, kwa hiyo atawaunganisha. Yaani unaangalia vigezo vya nje. Sawa. Of course yule shoga yule. Yule shoga. Rafiki wa mashoga vile vile. Mtu mwovu kabisa Obama. Sana. Sana. Sasa Tunaona kwamba kuna vigezo vingine vya kimwili huyu Sauli anavyo, lakini kwa sababu Mungu sehemu nyingine, na tunasema kwamba ndani ya Biblia lazima Biblia iongee kitu kimoja. Au ikitofautisha hoja na hoja sehemu moja na nyingine, huwa inatoa na sababu kwamba hiki kitu kimebadilika kiko hivi. Lakini hoja ya Mungu katika kuchagua kwake, hachagui kwa sura ya mtu, hachagui kwa kimo cha mtu, hachagui kwa weupe wa mtu, hachagui kwa kisomo cha mtu na elimu ya mtu. Hapana. Tuangalie tabia alizozitumia. Kwa hiyo tunamuona kwamba huyu kijana alikuwa mzuri. Kwa hiyo kuwa mzuri hakuwezi kumzuia mtu kuchaguliwa na Mungu, lakini pia sicho kigezo cha Mungu kuchagua watu. Lakini tunaangalia hatua ya kwanza tunayoiona iliyomfanya Sauli achaguliwe na Mungu ni kijana msikivu. Sehemu yoyote. Yusufu katika wana wa Israel alikuzwa na kuinuliwa na Mungu kwa sababu alikuwa msikivu kwa baba yake. Huyu kijana Sauli sio kwa sababu ya uzuri wake, na Biblia inasema alikuwa mzuri Yusufu, lakini sio kigezo. Kama vile ambavyo uzuri wa Absalom haukumpa ufalme, akapewa mtu mwingine. Vile vile, lakini tunaona usikivu kwa baba. Mungu anasema kwa sababu kama huyu ni baba wa duniani anasikilizwa, na mimi atanisikiliza kama baba wa mbinguni. Tunaona kwamba kondoo wanapotea, amini sio kondoo, ni punda. Punda wanapotea, baba anamuita kijana wa kishua, wa kisasa, mrefu kuliko wote, mwenye kusifiwa kuliko wote. Kama angekuwa kijana wa leo yamkini asingekubali kutumwa na baba yake. Angekuwa kijana mwenye sifa zake, akawa na elimu yake, angesema hapana baba, tafuta watu wengine. Angekataa. Lakini huyu mtu namuona na sifa zake za uzuri wake, na sifa zake za kila nini, anatumwa na baba yake, anaenda na anazunguka mji mpaka mji. Huyu mtu kazi aliyokuwa anaifanya katika kutafuta vilivyopotea. Mungu anatuita katika utumishi kutafuta vilivyopotea. Huyu mtu ungempa kazi ya kutafuta watu waliopotea, angewatafuta kweli kweli. Ametoka katika nchi ya milima ya Benjamini. Ameenda mpaka Shirashi, ameenda mpaka wapi? Mpaka wanafika sehemu fulani wanakata tamaa, lakini alikuwa ni kijana msikivu. Naamini muda wote kama tunavyoona kina Yusufu, kama tunaona kina Daniel, kama tunaona kina nani, watu wote waliokuwa wasikivu hasa kwa wazazi wao, hasa kwenye jamii, hasa kwa Mungu zaidi sana. Hao watu Mungu hakuacha hivi. Mungu aliwatumia. Tunaona Mungu anamtumia huyu mtu kumfanya mfalme. Kigezo cha kwanza, usikivu. Anamsikia baba yake. Ni vijana wangapi leo hii baba anaweza kumwambia nenda kafanye hiki hiki na hiki, akakitimiza kwa asilimia alizotimiza Sauli. Tuseme katika hali ya kawaida. Sio wengi, si ndio? Hata kwa anaangalia vitu vyake. Huyu anaenda kwa moyo wote. Na twende mbele zaidi. Anasema mstari wa tulikuwa tumefikia mlango wa 9 hapo, lakini tulikuwa tumefikia sasa kwenye mstari wa 6. Wa 5 kwanza. Anasema sasa wakatafuta waliokosa, wana yule kijana angalia alivyokuwa mwema. Tabia nyingine ndani ya uzuri wake ule usikivu wake. Anafika anasema hapana, lazima tufike fulani tutofautishe wanadamu na wanyama. Tukubali tu kwamba wanyama hatujawapata. Kwa sababu kama tumezunguka nchi nzima mikoa yote hatujawapata, basi na sisi tusipotee sasa. Baba asije akaanza kuteseka, anamfikiria baba yake. Vinginevyo akasema ngoja tupotee zaidi baba ajue kosa la kututuma na kutuchosha. Anasema hapana, ngoja tugeuze turudi. Isije kafika sasa. Huyu ni kijana msikivu kweli kweli. Ukimpa kazi ya Mungu ataifanya. Asije akafika sehemu fulani sasa akaacha kufikiria na kuhofia punda waliopotea, akaanza kujiuliza wanae na mtumishi wake wamefanya nini? Wamepotea nao. Akaanza sasa kumia, hata akajinyonga au akajidhuru. Kwa hiyo anakuwa ni mtu mwenye, huyu mtu mwenye fikra nzuri.
Mwenye fikra nzuri sana. Tunaendelea mstari wa 6 anasema hivi. Naye akamwambia, tazama katika mji huu. Sasa huyo mtumishi, kwa sababu alituma kijana akijulikana kama Sauli na mtumishi mfanyakazi wa yule baba akijulikana kama Kishi. Baba akijulikana kama Kishi. Sasa huyu kijana naye akamwambia Sauli sasa, tazama katika mji huu mna mtu wa Mungu, naye mtu mwenye kuheshimiwa, yote asemayo hutukia kweli kweli. Basi twende huko, labda yeye aweza kutuambia habari ya safari yetu tuliyoiendea au tuliyoienda. Ndipo Sauli akamwambia mtumishi wake, lakini angalia, kama tukienda tumpelekee mtu huyo kitu gani? Maana chakula kimekwisha vyomboni mwetu, wala mtumishi wala hapana zawadi ya kumpelekea mtu wa Mungu. Tuna nini sisi? Yule mtumishi akamjibu Sauli akasema, tazama mkononi mwangu nina robo ya shekeli ya fedha, nitampa huyo mtu wa Mungu fedha hiyo atuambie njia yetu. Hapo zamani, okay, mstari wa 9 sita usome. Sasa unaona mjadala kati ya mfanyakazi wa nyumba ya Kishi na mtoto wa Kishi. Hawa watu wanajadiliana kama marafiki. Unaona kwamba huyu kijana mzuri mwenye kusifiwa huoni kama anajiinua zaidi ya mwenzake. Hawa wanaongea kama kaka na dada, kama kaka na kaka. Huyu ni mtu mzuri. Ni mtu mzuri. Na anamsikiliza, anasema sasa wazo linatoka kwa mtumishi kwamba bana, sasa kuliko kupotea kuondoka kabisa kabisa, ngoja tukapite kwa mtu wa Mungu. Najua kuna mtu labda alishapeleleza wa Mungu. Tena anasema mwenye kuheshimiwa. Biblia inasema mtu wa Mungu lazima awe mtu mwenye kuheshimiwa. Na kuheshimiwa sio kulazimishwa. Unajua heshima ya mtu inatokana na nini? Jiheshimu na wewe utaheshimiwa. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba hapa alikuwa anaongea habari za Samuel. Samuel alikuwa anaheshimiwa kwa sababu alikuwa, tukiona tabia za Samuel tangia nyuma zilikuwa sio tabia za kulazimisha kuheshimiwa, hapana. Watu walikuwa wanamheshimu wenyewe kwa sababu ya heshima ya Samuel mwenyewe. Leo hii watu wanatengeneza hawa watu wa Mungu, wanaitwa watu wa Mungu. Anaweza kama mchungaji, si askofu, yote gani. Wanaheshimiwa kwa kujivalisha mavazi ya tofauti, ndio sio? Na kujivalisha makofia na kuvaa na kuendesha magari ajabu na kupitisha si watu wa kupita na kuzuia magari kusudi apite kwa heshima. Haitokani na kazi yake. Haitokani na neno la Mungu. Haitokani na hekima ya Mungu na roho wa Mungu. Lakini Samuel tunaona kwamba anaheshimiwa. Sasa tunasema kwamba hii hoja ni ipi? Hoja ni hoja ndogo ndogo zinazokuja katikati ya hoja kubwa. Hoja kubwa tunaona sababu ya kuchaguliwa kwa Sauli ni tabia yake ya usikivu na tutaona pia na kujishusha. Lakini tunaona anajishusha pia hapa kwa kuongea vizuri na mfanyakazi na kuelewana naye kama kaka yake au mdogo wake. Tabia nzuri hizi. Lakini pia inatupa picha nyingine. Yule kijana anamwambia bwana, twende tukamtafute muonaji atusaidie kutupa kama kututabiria na atuambie safari yetu imeshindwa wapi au tunakapata nini. Anamwambia okay, tunaweza tukaenda lakini sasa, na inaonekana ilikuwa ni bure. Lakini sasa hatuna chochote, tumeshazunguka, tumeweza chakula chetu. Tutakwenda bila zawadi yoyote. Huyu mtu alikuwa hajifikirii kwamba tunapoenda kwa huyu mtu anayeheshimiwa, unajua Biblia inasema ni heri kutoa kuliko kupokea. Sasa Sauli anashauriwa kwenda kupokea kitu fulani cha msaada kutoka kwa mwonaji. Lakini yeye anafikiria namna ya kwenda kutoa vile vile. Alikuwa anafikiria. Angeweza kuhudumiwa bure. Lakini anasema basi bahati nzuri kwa kuna muujiza kwamba walikuwa wana robo shekeli imebaki na iko kwa huyu mtumishi. Unaona kwamba hapa hapakuwa na mkubwa na mdogo, ndo ana mwenye pesa. Labda alikuwa ana ziada nzuri. Anasema tutampa zawadi tutapata huduma. Akasema twende. Sasa Mstari wa 10 anasema basi Sauli akamwambia mtumishi wake, umesema vema, haya twende. Wakaenda mpaka mji ule aliokuwemo mtu wa Mungu. Kwa hiyo mistari 10 ya kwanza inatupa hoja moja kubwa sana na nyingine ndogo ndogo, lakini za kujifunza sana, za kuishi kila siku. Tunapojifunza maandiko haya hatujifunzi kujua historia, kujua ujuzi mkubwa wa neno la Mungu. Ujuzi ni muhimu sana, lakini ni ili kusudi ituangazie maisha yetu. Kuna vitu tumejifunza kwenye tabia ya Sauli. Vingi. Kazi yetu ni kwenda kuweka katika maisha ya kila siku. Mstari wa 11 tunakuja hatua nyingine ya maongezi au ya kisa hiki. Mstari wa 11 anasema hivi, hata walipokwea kwenda mjini wakakutana wasichana wanatoka kwenye kwenda kuteka maji, wakawaambia, je, muonaji yuko? Nao wakawajibu wakasema, yuko, tazama yuko huko mbele yako. Fanyeni haraka sana, maana hivi leo amekuja mjini kwa sababu ya watu wanadhabihu leo katika mahali pa juu. Mkiingia mjini tu mara mtamwona, kabla hajakwea kwenda mahali pa juu ale chakula, maana watu hawakula hata yeye atakapokuja, kwa sababu yeye ndiye aliye ibarikia dhabihu. Kisha hawa watu walio alikwa hula. Basi kweni sasa, maana wakati huu ndio mtakapomwona. Nao wakakwea kwenda mjini, nao walipokuwa wakiingia mjini, tazama Samueli akawatokea kwenda mahali pa juu. Akawa anatoka. Akawatokea kwenda mahali pa juu. Sasa tayari wanafika, lakini ni wageni wageni, wanakutana na mabinti, wanaenda kuchota maji na nini, wanasema tupe taarifa mtu wa Mungu. Tunajua yupo, lakini anasema yuko huko huko mnakoelekea. Endeni, lakini sasa mwahi, yuko amekuja. Kwa sababu tunaona Samuel alikuwa mtu wa kuzunguka na ndio kinaleta madhara kwenye familia yake tunaona. Sasa leo yuko mitaa hii na kuna chakula, kuna dhabihu, kuna tukio la kutakasa watu. Sasa mtumie nafasi hiyo kumpata, kwa sababu inaonekana alikuwa hakai hapo. Na tunajifunza vitu vingine vidogo vidogo kwamba watu walikuwa hawana uwezo wa kuanza sherehe kabla Samuel hajaja. Najua wakati mwingine niseme ukweli kwamba Biblia inasema walio kwenye mamlaka wapeni heshima kama watu wa mamlaka. Walio, lakini sio la kulazimisha. Kama Yesu hakuwahi kulazimisha heshima, lakini alikuwa anaheshimiwa sana. Hata Mafarisayo kabla hawajaongea walikuwa wanakohoa. Sasa tufanye, yani walikuwa na heshima. Heshima inatokana na kazi ya mtu na mienendo ya mtu. Mtu anakuambia huniheshimu, wewe unanifanya kama mtu mtoto mdogo. Sasa kama tabia za mtoto mdogo, lazima utakuwa kama mtoto mdogo. Sasa kwa mfano kama kichaa, unaweza kumheshimu kichaa wakati anatembea viungo vyake viko uchi kama vya mtoto mdogo. Kuna watu wanatafuta heshima ya kulazimishwa ambayo sio sahihi. Of course pia na sisi ni binadamu kwa asili, ni vizuri hata mtu asiyekuwa na heshima yake, kuna kiwango cha heshima, hata mtoto mdogo unampa heshima yake. Kuna heshima, kila mtu ana kiwango chake cha heshima, lakini inapofika sehemu ya mtu mwenye mamlaka, tunaona Sauli katika mazingira haya anaheshimiwa. Ndivyo ilivyo kwa Yesu, ndivyo ilivyo kwa Musa. Japo Musa alitaka kumgeuka geuka. Lakini Yesu pia alikuwa anaogopwa. Anasema inaonekana sasa huyu mchungaji, huyu baba inaonekana ni baba mkali, mtukutu, mbaya, hana upendo, anaogopwa. Biblia inasema usimtawaze kuwa, anasema imempasa mtu wa Mungu, mchungaji, askofu, kiongozi awe mtu mwenye, kwa lugha ya King James, tafuta Kiswahili chake, lakini kwa King James nitatafsiri. Anasema mwenye grave face. Yaani sura yake sio mzaha mzaha. Yaani hata kianana naye anakuja mzee. Yaani hamjamani. Anasema sura uione tu ujue kwamba huyu ni mtu wa Mungu. Kama alivyokuwa kama Mzee Nyerere. Mimi sikumpata kumuona live. Lakini wanakuambia Nyerere akifika sehemu na hakuna mtu aliyekuwa mchekeshaji kama Mzee Nyerere. Nitoe mfano wa duniani ambao watu wanauelewa. Sio kwamba namfagilia, hapana. Natumia mfano wa duniani kueleza mambo ya dunia ya mbinguni. Kwa hiyo tunaona kwamba Samuel alikuwa anaogopwa, anaheshimiwa na Yesu ndivyo ilivyokuwa. Wakina Petro walikuwa wanafika sehemu fulani sasa tu mpaka anaweza sema mbona wakaogopa kumuuliza. Tunaweza kuona kwamba ni jukumu letu kumwogopa Mungu, kumhofu Mungu. Yesu alikuwa Mungu katika mwili.
Lakini pia na watu wake kuna kahofu kanatakiwa. Hakatokani na kulazi na kutishia amani na kujivalisha vitu, hapana. Ni kwa mienendo yetu na roho wa Mungu aliye juu yetu. Hiyo ndio kweli. Haya maneno unaweza kuyazunguka mengi lakini ukweli ndio huo. Sasa tunaona wamefika pale. Sasa hapa hakuna fundisho la sababu za kumchagua Sauli. Zipo lakini sio kubwa. Ya kwanza tushaiona. Twende ya pili sasa. Mlango wa 10 na mlango wa 9 mstari wa 15 Biblia inasema hivi. Basi Bwana alikuwa amemfunulia Samueli siku moja kabla Sauli hajamwendea akisema, kesho wakati kama huu nitakuletea mtu kutoka nchi ya Benjamini, nawe mtie mafuta ili awe mkuu juu ya watu wangu Israeli, naye atawaokoa watu wangu na mikono ya Wafilisti. Maana nimewaangalia watu wangu kwa sababu kilio chao kimenifikiria. Hata Samuel alipomwona Sauli, Bwana akamwambia, huyu ndiye niliyekuambia habari zake. Huyu ndiye atakaye wamiliki watu wangu. Ndipo Sauli akamkaribia Samuel langoni akasema, tafadhali uniambie nyumba ya mwonaji iko wapi? Samuel akamjibu Sauli akasema, mimi ndimi mwonaji. Na hawa watu ni watu wawili tofauti. Huyu ni kijana Sauli. Samuel ni mtu mzima. Kwa sababu alishawafanya na watoto wake waamuzi. Kwa hiyo ashakuwa mtu mzima. Na sasa tunaendelea nasema ndipo Samuel akasema mimi ndo mwenyewe huyo mnayemtafuta. Tunaona kwamba Samuel hazungushi zungushi. Angeweza, unajua leo anasema kwani nyewe mnamtafuta nani? Wao wanamwambia mzee tunaomba tuambie muonaji kwa wapi? Biblia imefikiria kule juu kwenye mstari wa 9, sikupata muda wa kusoma lakini ngoja niseme kwa sababu sitaurudia. Imeeleza maana ya nabii. Nabii ni mhubiri, ni mfundishaji na nini, lakini pia anaona mambo ya baadaye. Alikuwa na karama ya kujua mambo ya baadaye. Kwa hiyo hivi vitu vyote alikuwa navyo nani? Sauli. Vitu ambavyo kimsingi Yohana Mbatizaji kwa mfano hakuvipata. Alikuwa navyo Samuel. Sasa wanafika kwa Samueli, wamekutana naye sehemu anapoenda akiwa anatoka kwenda kutoa dhabihu na nini na kusafisha kutakasa watu. Anajitambulisha sema mimi ndo huyo muonaji ambaye sasa kwa lugha ya wakati huo akijulikana kama nabii Samuel. Tuko kwenye mstari wa ngapi? Msije tukawa tumepoteana. Tuko kwenye mstari wa 19. Samuel akamjibu Sauli akasema mimi ndimi muonaji, tangulia mbele yangu ukwee mpaka mahali pa juu, kwa maana mtakula pamoja nami leo, kisha asubuhi nitakuacha uende zako, nami nitakuambia yote ulio nayo moyoni mwako. Mstari wa 20. Na wale punda zako waliopotea siku hizi tatu, usijiudhi, usijitese, usifanye na maneno kama kwa ajili yao, maana wameonekana, na yote yaliyo tamanika katika Israeli amewekewa nani? Si wewe na nyumba yote ya baba yako. Mstari wa 21. Basi Sauli akajibu akasema, je, mimi si Mbenjamini, mtu wa kabila iliyo ndogo kuliko kabila zote za Israeli, na jamaa yangu na sio ndogo kuliko jamaa zote za kabila ya Benjamini? Kwa nini basi kuniambia hayo? Unaona kwamba habari inabadilika. Wanakutana, lengo lilikuwa ni kuulizia habari za punda. Majibu yanatoka sema bana achana na punda, punda ushapatikana bana. Ila sasa habari inabadilika, sema je, mambo mazuri juu ya Israeli yote amewekewa nani? Si wewe Sauli. Na anaendelea anasema sasa Sauli kwanza tunaona tabia zake ni mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kujivuna kwa vitu vingi alivyokuwa navyo. Alikuwa mrefu, alikuwa mzuri, alikuwa kijana. Alikuwa yamkini mtoto wa mwenye kutoka kwenye familia bora yenye nguvu ya kishi. Lakini anafika anaambiwa ile hofu ya vitu vyote vilikuwa vinafanywa na nini vinahamishwa vinarudi kwake, anatajiwa vitu vikubwa. Unajua alichokifanya? Anaanza kujiangalia udogo wake. Angeweza kusema kweli nilijua tu. Mimi sio wa kawaida bwana. Vijana wote hapa wananiheshimu. Sauli au Samueli. Yaani angeweza kujibeba anasema hapana mimi jamani na kimo changu hiki mnachokiona mimi ndo mdogo katika wote.
Kwenye koo ya baba zangu, kwenye ukoo wa baba yangu. Na katika ukoo wa baba yangu, katika ukoo wetu wa Benjamini sisi ndo wadogo kuliko wote. Tutakuja kuona huu udogo wa Benjamini umetokea wapi? Umetokea kwenye dhambi. Lazima tujue Biblia yetu vizuri. Unasema sasa mbona kama imekaa kihistoria? Hapana. Hii ni historia lakini inayotufundisha. Na ni ikisha itwa historia inatoka neno la Mungu, hilo ni neno la Mungu lililo hai leo katikati yetu. Yesu aliposema siku ya kwanza wanafunzi wakasema je, ni halali mtu kumwacha mke? Akasema siku ya kwanza ya kuumbwa, siku za mwanzo mwanzo ile wiki ya kwanza ya kuumba, Mungu aliumba nini? Aliumba mtu mke na mtu mume. Aliwarudisha kwenye historia. Alikuwa haambii kwamba wajue sana historia, hapana. Alitaka walijue neno la Mungu na waliishi kuanzia siku ya kwanza alikubadilika. Yesu akawarejesha siku ya kwanza ya Eden. Sasa na sisi tunaporejeshwa kwenye nyakati za Sauli, tunarejeshwa katika neno la Mungu eti. Amina. Amina. Sawa. Kwa hiyo tunaendelea, Sauli anaanza kuonyesha udogo wake. Anaanza kuonyesha badala ya kujiinua anajishusha. Leo hii kuna watu nasikia kuna mtu mmoja alikuwa amechaguliwa siku moja kwenye nafasi za utawala. Alikuwa awe kiongozi mkubwa. Sasa ile taarifa zinafika badala ya kujishusha ndo akaanza kuandaa michango, sherehe za kwanza namna ya kuja kusherehekea ule uteuzi. Sasa uteuzi ulikuwa haujatangazwa. Taarifa zikafikia kwa waheshimiwa wanaoteua. Sema wewe umeshaanza kukusanya michele na mbuzi wa kuchinja na nini kwa ajili ya nini? Na inaonekana sherehe imeanza wakati hujatangaza, achana na kutangaza. Mtu akakosa. Sauli haanzi kujisifia, Sauli anajishusha. Sema mimi ni mdogo na ukoo wa baba yangu ni mdogo na ukoo wa Benjamini mdogo zaidi. Naomba niguse kisa kisichohusika kwa sababu tumebakiza mistari michache tu. Kwa hiyo twende katika kitabu cha Waamuzi. Kabla ya kwenda kwenye kitabu cha Waamuzi yani tunatoka kwenye sura tunaenda sehemu nyingine nyingi nyingi kadhaa alafu tutarudi kumalizia sura. Kwanza tusome katika kitabu, okay, twende kwenye Waamuzi. Waamuzi mlango, lakini twende haraka kwa kweli, tusipoenda haraka tutamaliza. Nataka tusizidi saa moja leo. Waamuzi mlango ule wa 6 mstari ule wa Waamuzi mlango wa 6 tusome mstari wa 15. Biblia inasema hivi. Waamuzi 6:15 Biblia inasema hivi. Waamuzi 6:15 Biblia inasema hivi. Akamwambia, "E Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama jamaa zangu ndio walio masikini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu." Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga wa Midian. Huyu alikuwa ni Gideon. Katika Waamuzi wanainuliwa mmoja baada ya mwingine. Gideon anainuliwa, lakini anainuliwa akiwa ni mtu asiyestahili. Yeye ni mdogo, anatoka kwenye kabila tena dogo la Manase. Manase alikuwa wadogo wadogo kwa asili. Na udogo wa kabila ni nini? Ni uchache wa watu. Leo hii utaambiwa kwamba tufunge uzazi, ndio ukisasa. Biblia inasema unapokuwa wachache ndio mnakuwa wadogo. Wenye kuelewa, mwenye kusikia na asikie maneno haya. Mwenye masikio na asikie. Kwa hiyo tunaona kwamba mtu anapokuwa ni mtu mwenye moyo mzuri, mwenye uelekeo mzuri kwa Mungu wake, anapoambiwa vitu vikubwa anabidi ashuke na ashukuru na hofu na kutetemeka. Ndio tunaona Gideon. Gideon anafanikiwa sana. Gideon anafanikiwa sana katika waamuzi. Sio kina Samuel walioenda kufanya, amini kina Samson. Waliofanikiwa lakini wakafanya na vitu vingi viovu sana. Lakini pia tunaona tende katika okay na sehemu nyingine hata Daudi. Sina muda wa kwenda huko lakini labda tusome sehemu moja. Daudi alisema sehemu nyingi. Lakini labda tusome katika kitabu cha Samueli wa kwanza, tuko Samueli wa kwanza, tusharudi kwenye tumetoka kwenye Waamuzi, tumerudi kwenye Samueli wa kwanza tulipokuwa mlango wa 9. Tuende sasa mbele kwenye Samueli wa kwanza, tusome mstari wa mlango wa 18 mstari wa 18. Biblia inasema hivi. Samueli wa kwanza 18:18. Na tukiweza kuisoma sehemu nyingine, nyingi tu, lakini tusome tu hizi chache. Biblia inasema Samueli wa kwanza 18:18 Biblia inasema hivi. Naye Daudi akamwambia Sauli, mimi ni nani na jamaa zangu ni akina nani? Au mbali ya baba yangu katika Israeli hata mimi niwe mkwe wa mfalme? Lakini ikawa wakati ule ilipopasa Daudi apewe Merabu binti Sauli aliolewa na Adrieli Mmeholathi. Lakini ufupi ni kwamba Sauli, Daudi anakuja kupewa mke kuwa mke wa mfalme. Ametoka kufanya ushujaa mkubwa ambao haukutegemea, amemuua Goliati, wameshinda vita dhidi ya Wafilisti vilivyokuwa vinawatisha, akimpigania huyu Sauli by the way. Sauli anasema hapana, sasa heshima nayokupa wewe utakuwa mke wa mfalme. Kumbe alikuwa hajui kwamba yuko anamkaribisha ndani ya utawala sasa, ndani ya kiti cha enzi cha kifalme. Kwa sababu anakuja kuwa mfalme baada yake. Lakini Daudi alipopokea hakusema ni mfalme ni kweli kabisa. Yaani tena itakuwa unipe zaidi. Mimi nimetoka kuwakomboa nyie. Lakini akasema jamani mimi ni mdogo na baba yangu ni mdogo na hata kwenye ukoo wetu yani sisi ni wa chini chini. Sasa inakuwaje napata hii heshima? Mungu akituinua. Mungu muda hata katika vitu vidogo, hata Mungu akikupa chakula cha mchana, hata Mungu akikupa amani ya moyo afanye nini? Mara nyingi tuna tabia binadamu tunapofanikiwa vitu hata vidogo vidogo, nyakati hiyo hiyo ndio tunatumia muda wa kutoka kwenda nje ya Mungu. Hapana, huo ndio muda sasa wa kushuka chini na kusema Mungu asante. Amina. Yes. Kwa hiyo tunaona kwamba hii watu wote waliokuwa wako vizuri na Mungu, hii ni tabia iliyomfanya Sauli kwamba anajishusha. Hajiangalii katika ukubwa wake. Hem tuende katika kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa tuko kwenye mlango wa 18, turudi kama tunarudi huko tulikuwa kwenye mlango wa 9, tujifunze baadhi ya vitu vya kufungia. Tusome Samueli wa kwanza 15 10 17. Samueli wa kwanza 15 17. Na haya mambo tunaweza kusoma sehemu nyingi nyingine. Lakini tumeona masomo mengi yako kwenye Samueli wa kwanza, hizi hoja zinazotufundisha namna ya kuishi kwa hekima na utii mbele za Mungu na mbele za watu. Na sio ule utii feki. Dunia leo ina heshima na utii feki. Feki kabisa. Na by the way, huwezi ukatii watu kama umtii Mungu. Haipo. Huwezi ukapenda watu kama umpendi Mungu. Haipo. Kwa nini? Mungu ni pendo. Na yeye aliye apendaye amezaliwa na Mungu. Mlango wa 15 Samueli wa kwanza mstari wa 17 Biblia inasema hivi. Basi Samueli akasema, ingawa ulikuwa mdogo machoni pako mwenyewe, je, hukufanywa kuwa kichwa cha kabila za Israeli, ewe Israeli, naye Bwana akatia mafuta uwe mfalme wa Israeli. Sasa huku mbele tutakuja kuona Sauli cheo kinamzidi nguvu. Anajiinua, anashindwa kumsikia Mungu. Na hapo ndipo tunataka tujifunze kwamba pamoja na kwamba amechaguliwa kwa vigezo vizuri, unaweza ukachaguliwa hata maisha tu ya kawaida, unaweza ukachaguliwa ukatoka ni mtoto wa kwanza wilaya nzima ukaenda sekondari, umeondoka kwa ubora, umeshinda, ukafika kule ukawa wa mwisho kwa sababu hufanyi bidii, hufanyi kazi. Sasa Sauli anachaguliwa kwa vigezo vya kimungu vizuri, lakini baadaye tunaona kwamba anashindwa mpaka anajinyonga. Picha sura mbaya sana au taswira mbaya ya maandiko ya Mungu, lakini ndio yaliyotokea, hatuwezi tukaacha kuyasema ili kusudi tujifunze. Kwanza hatumjui, tunajijua sisi. Kwa hiyo tujifunze kuwa vizuri na Mungu. Sasa unaona kwamba huku mbele wanaanza kubishana bishana na huyu aliyekuwa amempaka mafuta Samueli. Tutakuja kuona kwa nini walikuwa wametofautiana. Huyu anaona hivi, Samueli anaona sawa na Mungu, huyu anaona sawa na wanadamu. Sasa wanapishana Kiswahili. Samuel anamwambia, wewe Sauli, unakumbuka wakati nakuja kukutawaza? Anamrejesha huku. Huu ni mlango wa 15 sura kama 6 baadaye tu, sio mbali. Unakumbuka wewe ulikuwa unajiona mdogo, hufai, lakini Mungu akakuinua ukawa kichwa cha wote. Sasa leo hii unakuwa hivi. Umebadilika. Jamani, Mungu habadiliki na sisi tujifunze kutokubadilika. Na najua ni unaweza kusema naomba niseme kitu kimoja. Ninajua wazi kwamba ni rahisi kusema kuliko kutenda. Ni rahisi kusimama hapa nikahubiri, lakini Paulo anasema mimi nawahubiria, lakini mimi mwenyewe ninajua kwamba sijafika bado. Kila nikifanikiwa katika hiki na kisahau na kirudisha nyuma, natafuta kilichoko mbele zaidi. Ukishinda Tatizo hili, ukashinda dhambi hii. Hebu nenda usifikie kwamba nimeshafika sasa, nimeshakuwa kichwa cha Israeli. Mimi hapana. Umechaguliwa kwa vigezo vizuri. Hakikisha kwamba unaishi sasa na Mungu. Umeokoka kwa shida na tabu, kwa damu ya watu wengine, kwa shida. Ili neno la Mungu limepatikana kwa tabu, watu wameuawa. Alafu mtu anaokoka ukishamaliza, unasema basi imetosha. Hutaki kuwaokoa wengine. Unataka kujiona. Sasa tujifunze hayo yote. Kutokana na maisha hawa watu. Tuendelee sasa kumalizia sehemu. Kwa hiyo tunaona mpaka sasa tumeona vitu kimsingi vitatu. Cha kwanza tumeona kwamba Sauli aliteuliwa kwa usikivu wake na bidii yake. Alikuwa anafanya kazi ya baba yake, Mungu akaona kwamba huyu atanifanyia. Si vijana wengi unaweza kuwapata. Hizi tabia ndizo zilizomfanya hata Mariamu akachaguliwa na Mungu kupitisha kiumbe mwili wa Yesu Kristo. Roho wa Mungu alikuwepo miaka na miaka tangia milele. Lakini alimchagua kwa sababu alikuwa bikira. Hamsini sijui ndio liwe somo la Christmas ya mwaka huu nafikiri. Leo hii nishauliza Mungu akitaka kuleta mkombozi kama angekuwa anakuja. Pinga Kristo hatakuja kama alivyokuja Kristo. Atapitia njia zake anazijua. Japo atataka kufanana na Kristo. Atampata wapi bikira wa kupitisha mwanae? Kwa uovu huu ulioenea huu. Watoto wapi wa kike wanaweza wakatumika kama Mariamu? Unasema sasa umefikaje huko? Hapana, nafika huko kwa sababu vigezo vya uchaguzi wa Mungu. Mungu alimchagua Mariamu. Kulikuwa kuna wanawake wote wengi tu mabinti, lakini huyu kigezo kimoja wapo alikuwa bikira. Tunakuja kingine alikuwa msikivu, anasema na iwe sawa na ambavyo Mungu ananena juu yangu. Nitendewe ilivyo neno. Yuko tayari. Leo hii Mungu anaweza akakuita akasema na kuita na nataka uje katika utumishi. Mtu akashika njia kama ya Yona huyo. Facebook yake ataiacha wapi? Ma TV yake. Maisha yake ya kawaida, lakini mtu anasema bwana mimi niko tayari kama huyu mtoto atakuja kuuawa hakuna shida, nitalia, nitaomboleza, najua tu mimi niko tayari. Mimi ni mtumishi wa Bwana, nitendewe alivyonena Bwana. Mungu anatutafuta tuwe kama Sauli, tuwe tayari kutumika, lakini sasa tudumu katika ule wema wa awali uliomshawishi Mungu kutuchagua. Mungu amekuchagua wewe hapo ulipo. Kusikia maneno haya. Yesu aliwaambia wanafunzi wake akasema katika Mathayo 13 na sehemu nyingi nyingine kwenye Marko. Aliwaambia hivi. Akasema heri yenu ninyi mnayosikia haya mnayosikia. Watu wa zamani wengi walitamani wakaomba Mungu nitunze nije mpaka nimuone Kristo. Aliyepata alikuwa mmoja tu akiitwa Simeoni. Ni aliyesubirishwa kufa, akasubirishwa, akasubirishwa, inaonekana alikuwa au ameshakufa miaka 7 iliyopita 10. Mungu akasema subiri tu kidogo nitakusubirisha. Ile tu anakutana na Yesu akiwa ameletwa akiwa kitoto hajaanza hata kuhubiri, lile ahadi ya Mungu ikatimia kwa Simeoni. Mungu akasema sasa. Simeoni akasema Mungu bana nashukuru ninaweza nikaenda kupumzika. Nimeshamuona Kristo wa Mungu hata kama hajanihubiria kwa sababu mpaka haja kuwa hubiri nitakuwa definitely nitakuwa nishazeeka, lakini nimemshukuru Mungu. Unasema umefikaje? Umefika hapo kwamba Mungu anapotupa neno lake, anapotupa ni uchaguzi, sema hatuwezi tukajua. Mitume alikuwa hajui kwamba amechaguliwa, anasema ninyi hamjui tu. Wenye haki wa kale na wafalme na wenye nguvu na manabii walitamani sana kukaa kwenye kanisa ndogo kama hii, wakaisikia sura ya kwanza, ya pili mpaka ya Isaya mlango wa 66, wakasikia Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mpaka wa 28, sura nzima, Biblia nzima ikihubiriwa, lakini hawakuweza. Na wengine wapo tu mtaani wengi. Haya machache tunasikia tunamshukuru Mungu. Unaweza kusema mbona, unaweza ukakaa hapo ukafikiri ukuchaguliwa. Hapana, umechaguliwa. Uchaguzi wa kwanza ni wokovu kwa kulikiri jina la Yesu Kristo. Tunafunga sasa kwa mistari miwili, sio miwili, kadhaa kama ya kufungia. Mstari wa 22 anasema naye Samueli akamtwaa Sauli na mtumishi wake akawaleta ndani sebuleni, Akawaketisha mahali pa heshima kati ya watu walioalikwa, nao jumla yao walikuwa kama watu 30. Samueli akamwambia mpishi, lete ile sehemu niliyokupa, hiyo niliyokuambia iweke akiba. Basi mpishi akatwaa paja. Nashangaa Biblia ya Kiswahili inasema paja, lakini Biblia ya King James inasema shoulder. Hii sehemu kwa Kiswahili inaitwaje? Bega. Kwenye bega. Sasa naona huu ni uongo. Hata kama paja labda linaweza kawa, lakini ilikuwa ametunziwa bega. Labda sehemu ya juu kwamba huyu ni wa kichwani sio wa mguuni. Kwa hiyo ikaletwa ile nyama, na nyama iliyokuwa juu yake akaiweka mbele ya Sauli. Samuel akasema, iliyowekwa akiba ndiyo hiyo. Iweke mbele yako ule, kwa sababu umewekewa hiyo wewe hata wakati uliokusudiwa, maana na alisema nimewaalika watu. Basi Sauli akala pamoja na Samuel siku hiyo, hata waliposhuka kutoka mahali pa juu na kufika mjini, akaongea na Sauli darini. Nao wakaamka alfajiri, kisha ikawa kulipo pambazuka, Samuel akamwita Sauli darini akisema, inuka nikupeleke kwenu. Basi Sauli akainuka, nao wakatoka wote wawili, yeye na Samueli. Hata walipokuwa wakishuka mwisho wa mji, Samueli akamwambia Sauli, mwambie mtumishi atangulie, naye akatangulia, bali wewe simama hapa sasa ili nikuambie neno la Mungu. Tunaona kwamba utukufu wa Sauli unakuwa kutoka hatua mpaka hatua, kicho mpaka kicho, anainuliwa, anatoka kuambiwa maneno mazuri, anakalishwa na Samueli. We kijana tu. Unajua tunaweza tukaanza mwaka 2020 kama Samueli. Maana leo tuko tunafunga mwaka. Naamini Mungu atatupa neema ya kumaliza. Sio kama Samueli, kama Sauli, amani. Ukaanza ukiwa huna hujui unakoenda. Unaanza mwaka 2000 na ngapi? Na 20. Hujui unakoenda, unaenda kutafutiza lakini unafunga mwaka. Sauli anaanza akiwa anatembea na chakula kamwisha njiani na hakuna matumaini, anarudi akiwa mfalme, ndio sio? Anarudi akiwa mfalme. Mungu hakuna kinachomshinda. Sasa tunaona huyu mtu aliyeanza safari isiyo na matumaini, sio na chochote, na kweli haikuwa na matumaini, lakini Mungu anavigeuza vilivyokuwa vifungo, vilivyokuwa tabu, vilivyokuwa masikitiko, vilivyokuwa mashaka, vilivyokuwa uchovu, vilivyokuwa chochote kile vinageuzwa kuwa ufalme. Sina maana kwamba ni zile tamaa za mwilini, hapana, lakini tunaweza tukaanza mwaka, na naamini itakuwa hivyo. Tukaanza na mwaka tukiwa kama Sauli, tunamaliza mwaka. Tunaanza utumishi tukiwa kama Sauli, tunamaliza tukiwa kama mfalme. Sasa kazi yetu ni kuendelea kutembea katika ufalme, tusije ukararuliwa kama ulivyoraruliwa kutoka kwa Sauli tena. Maana hapa ni pazuri lakini mbele sio pazuri sana kwa sababu ya kutokuwa makini. Kwa hiyo tunaona kwamba sasa Samueli anakula na Sauli, kitu ambacho usingekitegemea. Wewe umeanza ukiwa unaenda ukiwa mchungaji unaokota unatafuta tafuta unauliza mabinti wapi kuna, unamaliza kazi ukiwa umeshapewa ufalme mkononi. Unamaliza kazi ukiwa umekula na Samueli mtu mkuu. Leo hii ungeweza kusema labda ndo maaskofu hao, lakini sasa huyu alikuwa askofu wa kweli wa Mungu. Hawa ni wa dunia. Unaitwa kwenye mamlaka ya juu. Yamkini ndio ikulu. Unaondoka ukiwa mchungaji, mfanyakazi, mtafutaji, unarudi ukiwa umekabidhiwa funguo za ikulu. Tukae vizuri na Mungu wetu. Tumsikilize. Tuwe na tabia za Sauli. Sauli tunaona sababu zilizomfanya niko nafunga, zilizomfanya achaguliwe. Ya kwanza kabisa tunaona alikuwa msikivu, alikuwa mchapakazi, alikuwa anafanya kazi ya baba yake. Kama vijana, kama watoto wa Mungu tufanye kazi kwa baba zetu wa dunia na wa mbinguni. Lakini pia tunamuona kwamba alikuwa mtu mwenye kuheshimu. Alikuwa anamheshimu hata mfanyakazi wa nyumbani kwao. Alikuwa na yani tunaona alikuwa mtu mwema kwa kweli. Tabia zake zilikuwa za wema. Na hata tabia za baadaye kwenye ufalme wake alikuwa mwema, mtu mwema mwema tu. Lakini ya mwisho kabisa Alikuwa ni mtu asiyekuwa na tabia za kujiinua. Biblia inasema sehemu nyingi inasema kabla ya kuinuliwa huja kujishusha. Yaani tukitaka tuinuliwe tujishushe. Huhitaji kujiita mimi sijui mchungaji Dr. fulani, professor fulani, hapana, jipe. Una majina uliobatizwa, haya mengine yalikuja njiani. Leo hii mtu anakwenda kutafuta degree si ya PhD kwenda kuitafutia si wapi, si Mbagala, si wapi. Hakuna chuo kikuu. Mbagala sio kusema kwamba na idharau, hapana. Si Dar es Salaam yote ni maeneo ya watu maskini kimsingi. Tanzania, nchi za Kiafrika tunajua kwamba ni nchi maskini. Hata hapo utasikia si ni miji maeneo yaliyoendelea na nini, bado tuko chini. Lakini kuna sehemu kama unatafuta kwenda kusoma tunajua kwamba utaenda labda chuo kikuu cha Dar es Salaam. Utaenda university labda ya Dodoma utajua. Lakini sasa unasikia mtu ameenda kutafuta sijui degree ya uchungaji, ameitafutia sijui mhandisi. Hakuna chuo hicho. Lakini unasikia unaiki hapa chuo tayari. Dokta fulani tayari, mchungaji dokta fulani. Puzi mkubwa sana. Tusijiinue, tujishushe, Mungu atatuinua kwa wakati na majira. Baba, tunakushukuru kwa wema na fadhili zako. Asante kwa neno lako leo Mungu, tunakuomba Baba, mambo tuliyojifunza Baba yakaweze kufanyika halisi katika maisha yetu. Kama alivyokuwa mtu wa kujishusha Sauli, na sisi Mungu tukajishushe. Lakini zaidi sana Mungu tukatembee katika nyua zako. Bariki watu wako waliokusanyika mahali hapa. Mungu tuongoze, tubariki, tupitishe na kutuvusha katika mwaka huu 2019. Asante Yesu Kristo kwa wema na fadhili zako, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeenda kupokea. Amina.